Mawaziri 10 wateule wa kaunti ya Kitui wameapishwa rasmi huku maafisa wakuu 22 wakiteuliwa katika hafla iliyoandaliwa katika afisi ya gavana wa kaunti hiyo. Kiapo hicho kilifanyika huku gavana Daktari Julius Malombe akisubiri kukamilika kwa kesi mahakamani inayohusu idara nne ili kuandaa nafasi uteuzi wa maafisa wakuu husika. Gavana Malombe alisema kuwa timu hiyo mpya iliyoteuliwa itasaidia kuweka kaunti kwenye njia ya maendeleo na ukuaji ili kutimiza matarajio ya wakazi wa kaunti hiyo.
It was a duty for us to help you get the best team. And I can assure you, Your Excellency, all these nominees whom you have appointed, now they are properly in office. All of them, we were able to determine their suitability. All of them, we were able to determine that they fit or they comply with Article 10 and even Article 232. Because Article 232 of the Constitution is about values and principles of public service. We had the duty to confirm that they have those values. And I can assure you, sir, that this team has the values and principles of public service, and they are going to serve our people.
Tuwe tayari kufanyia watu wa Kitui kazi so that by the end of this calendar year, that is by end of December, they start seeing changes in their lives. If kulikuwa mulika mwizi ambayo went off in 2017 tulipotoka afisi, waanze kuona imeanza kufanya kazi. If there are ECD classrooms which were not complete, they were completed. If it is ECD teachers who were still treated as casuals, we put them on the payroll, waanze kupata mshahara wa permanent na pensionable, na hiyo itaanza mwisho wa mwezi huu wa pili.